Wananchi oye! Wana Kisauti oye! Naona leo mna shauku kubwa sana sana ya maswali kwa ajili ya swala zima la panyarodi, na mwenyekiti leo atakuwepo hapa kwa ajili ya kujibu maswali yenu yote. Nafikiri kuna changamoto ambazo zilitokeza hivi karibuni, basi leo nafikiri mtapata majibu ambayo mlikuwa mnayatarajia. Kwa hiyo naombeni wakati huo tunavuta subira kidogo, nafikiri ndugu mwenyekiti yuko njiani anakuja.
Sawa sawa. Bwana katibu, yaani ni maswali tu, hamna hoja wala ushauri.
Ndio. Mimi sio katibu, mjumbe.
Ah, mjumbe, nimekosea.
Ndio.
Hamna ushauri labda hivi hoja.
Yaani ushauri, hoja zote muandae. Mwingine
Hapo sawa.
Baba, mbona unaongea sana? Kwani mwenyekiti uko wapi?
Ni kazi MC. Mwenyekiti nasema yuko njiani anatarajiwa kuja. Sasa hivi.
Aje sasa.
Tuitie basi.
Ngoja.
Afanye aje masaa
Kwa kupenda hela za maji, sijui hela za maji za nini.
Kaka.
Unaona sasa, unaona kinaendelea kitu gani sasa? Ndio kashatukimbia. Yaani wametuacha sisi tumefika asubuhi hapa.
Wewe bwana mkubwa.
Mwingine hata chai hajakunywa.
Bwana mkubwa, bwana mkubwa.
Sitaki Nilikuwa najaribu kidogo kuwasiliana na mheshimiwa kwa najua kwamba yuko wapi.
Apigwe bwana wewe.
Sasa siwezi nikaongea mbele ya
Nikwambie tu kama sio wananchi tuna majukumu yetu na sisi.
punguza mungu
Bwana Gegedu, Bwana Gegedu.
Uongo.
Waambie awe serious kabisa, sisi tunapata shida
Na wengine hata chai
Tulieni wananchi.
mitaani ujue.
hatujakunywa tangu asubuhi.
Mwenyekiti huyo.
Jamani mwenyekiti huyo hapa.
Mwenyekiti. Baba huyo. Baba huyo. Amependeza. Na. Wananchi oye! Wananchi wa Kisauti oye! Basi ndugu zangu, kama nilivyosema kwamba mwenyekiti ameshafika hapa, kwa hiyo ule mkutano wetu ambao sasa tunatarajiwa kuanza, nafikiri unaenda kuanza hivi punde. Kama mwenyekiti, wananchi wana shauku kubwa sana la kuongea na wewe na wana maswali mengi sana kuhusiana na kijiji chetu cha Kisauti. Basi nafikiri kabla hujakaa chini, nafikiri tungeanza moja kwa moja mkutano wetu. Kwa kuanza basi naomba uanze na kuwasalimia na uanze kutoa kidogo maneno matatu, alafu maswali na majibu mzee wangu uweze kuyajibu.
Haya.
Karibu sana. Karibuni sana.
Asante sana. Kwanza kanywa maji maana umeongea sana. Okay. Ndugu zangu, kwanza mnisamehe kwa kuchelewa.
Sawa, sawa, sawa.
Nilikuwa na majukumu ya kiserikali kidogo, lakini sio nia yangu mimi kuchelewa. Jamani, bila kupoteza muda, siwezi kukaa. Nadhani wananchi wengi mnalalamika kuhusiana na panyarodi.
Sana.
Hicho ndio kitu cha kwanza sana, wananchi mnaumia, wananchi mnapigwa pigwa mapanga bila sababu. Kuhusu nini?
Panyarodi.
Kiukweli kabisa panyarodi wanasumbua
sana
Kabisa.
Wanasumbua, na ndio maana tukaweka ulinzi shirikishi.
Ndio.
Na ndio maana tukafanyaje?
Tukaweka ulinzi shirikishi. Wananchi oye! Wananchi oye! Mwenyekiti safi! Ndio.
Ili tuweze kuishi kwa amani majumbani mwetu, ndio maana tukatisha kikao. Na kila mtu atoe mawazo yake.
Ndio.
Mimi kama mwenyekiti nasaidiwa na nyinyi wananchi.
Ndio.
Swadakta.
Mwenyekiti siwezi nikaamua jambo mimi kama mimi.
Kabisa sisi wananchi.
Mwenyekiti oye!
Kwa hiyo suala lenu leo la kuteseka, kupigwa na watoto zenu, mnashindwa kulala usingizi kwa ajili ya watoto zenu. Sasa leo suala hilo linaisha kabisa.
Mwenyekiti oye! Mwenyekiti safi! Sasa kama alivyosema mheshimiwa mwenyekiti, kama mna maswali, mna hoja, basi ni wakati wenu kila mmoja kuandaa maswali na kumuuliza mwenyekiti, na yupo tayari kuyajibu yote. Karibuni sana.
Asante.
Kuyajibu.
Mbamba.
Ndio.
Swali hapo mengi.
Okay, sawa. Wanasemaga okay. Ndugu mheshimiwa hapo. Jitambulishe kwa majina yako. Ni unaitwa nani, unaishi wapi ili Ndio.
Kwa majina hapa naitwa Gegedu. Sawa. Cha kwanza lalamiko langu la kwanza.
Ndio.
Mnanisikia?
Ndio.
Swala langu ni moja. Mimi natoaga bukubuku zangu. Mnanielewa? Natoaga bukubuku zangu. Lakini sasa cha kushangaza, jana mimi nimepigwa panga la hapa matakoni. Sio, mnanielewa? Nilivyopigwa mimi nikajisave nikakimbia. Sasa nadhani uliniona wewe. Uliniona eh? Na jeraha hapa nikitoa hapa mtaniona na jeraha. Sasa mimi nataka nijue hilo buku nalotoa mimi linaenda wapi?
Ndio. Okay.
Sasa kwa mwenyekiti huyu hapa. Buku langu linaenda wapi sasa? Kama ulinzi wenyewe hata mimi silindwi, inakuwaje?
Sawa, umemaliza eh?
Nimemaliza.
Ndio. Sawa sawa.
Na hasira sana.
Bwana nani? Bwana Gegedu eh?
Gegedu hapa.
Anaitwa Gegedu.
Anaweza maswali mazuri.
Ndugu yangu jana kapigwa panga kama kautajibu.
Mwingine. Dada hapo, ulinyosha.
Mimi huku.
Okay, asante sana.
Ulizeni tu, ulizeni tu maswali.
Auliza.
Msiogope kuuliza maswali, msiogope.
Wananchi oe.
Naomba jitambulishe kwanza.
Asante sana mwenyekiti. Mimi kwa majina naitwa Doko Doko.
Doko Doko.
Naomba nikalili vizuri mwenyekiti.
Anaitwa Doko Doko.
Swali langu mwenyekiti, sisi kila kaya tunalipa shilingi 1000 moja, si ndio? Ndio. Lakini ulinzi shirikishi unalinda vizuri, panyarodi wanatunyanyasa mtaani, lakini hao ulinzi shirikishi hawashirikishiani na kuwasimamia hawa panyarodi kuzuia wananchi sisi, kutulinda sisi wananchi kudhibitiwa ni kupigwa pigwa. Lakini usiku tukitembea sisi utakuta ulinzi shirikishi kakushika wewe, anakupelekesha pelekesha, anakuchukulia pesa, alafu panyarodi wanaachwa kama walivyo. Sasa hilo swala mimi linanikereketa mwenyekiti, lazima lifanywe kazi. Kwa nini? Buku natoa, nanyanyaswa, napigwa na ulinzi shirikishi, alafu nani inakaje?
Unaitwa nani?
Doko.
Doko. Anaitwa Doko. Ndio. Wananchi safi. Wananchi oi. Sawa sawa. Mwingine dada hapo, dada. Jitambulishe majina yako matatu.
Waambie mama.
Ndugu mwenyekiti, samahani sana. Mimi hapa mjini nimekuja.
Dada samahani, naomba ujitambulishe jina lako kwanza.
Samahani.
Ndio. Najua una mumkali.
Shikamoo mwenyekiti.
Mama, toa moyoni mama.
Marahaba.
Nini? Toa moyoni bwana.
Kwa majina ninaitwa Kichefuchefu. Almaarufu naitwa Kichefuchefu.
Wachefue.
Sio, unanielewa vizuri mwenyekiti? Mimi roho inaniuma. Mimi nimetoka zangu kijijini kuja kutafuta maisha mjini. Hapa mjini mimi nadanga. Umeelewa vizuri baba mwenyekiti? Mimi nadanga hapa. Sio, unaelewa vizuri eh? Nikienda zangu baa, mwenyewe nimezoea saa sita sita narudi. Sasa hivi nikienda baa, nilale huko huko nisirudi. Kinachoniuma zaidi mwenyekiti, kuna siku mimi nimerudi usiku na bodaboda, nimewaona kabisa walinzi wetu, walinzi wetu wanajifanya wenyewe mapanyarodi. Mipanyarodi wakati mimi namjua huyu. Huyu jamani si ndio anasema anakuja
Wanakuja kuchukua bukubuku hao.
Mama, mama, wewe swala lako tutajua, tulia
Subiri bwana.
Dada.
bwana.
Subiri, subiri, mimi inaniuma.
Jamani.
Mimi siku ile wamenichukulia hela zote nalo nichukulia mlinzi shirikishi sio panyarodi. Na kingine mwenyekiti, mimi naomba hawa wenzangu wa kwenye kijiji hapa cha hapa tuko kwa tuwe na ushirikiano. Bwana Gegedu siku ile mimi kaniona nataka kukabwa, yeye ndo wa kwanza kukimbia. Wewe unashindwa kusaidia. Wewe unashindwa kusaidia mimi.
Jamani. Hapa tuko kwenye kikao.
Wewe bwana, pointi yako ishachukuliwa.
Mwenyekiti, nataka nimuulize swali dada.
Ngoja.
Maswali jamani.
Tusipoteze muda. Tusipoteze muda.
Kwa hiyo hela yako siku hiyo mama wameichukua ulinzi shirikishi.
Wamechukua hela na huyu baba siku nakabwa alikuwepo, Gegedu alikuwepo.
Kwa hiyo maji ya moto umetiwa bure.
Wananchi.
Ndio jamaa.
Mimi nilikuwa panga jamaa zamani.
Wananchi, wananchi.
Mwenyekiti, swali lishazingatiwa.
Mimi naomba kama tuvunje kikao sasa. Mwenyekiti amekuja kwa ajili ya kujibu maswali yenu.
Basi.
Sasa mnaanza kugombana wenyewe. Sasa mtafanyaje?
Basi. Basi.
Mwenyekiti, tunaona kikao kimewashinda.
Mjumbe. Tuendelee.
Okay.
Tuendelee mwenyekiti.
Ah, dada endelea.
No, kushamaliza.
Nashamaliza. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kichefuchefu.
Kichefuchefu. Ah, wananchi oye!
Nganga.
Wadanga samani. Ah, kichefuchefu nani wananchi wa Kisauti oye!
Oye!
Alinichanganya. Sasa ndugu mwenyekiti, nafikiri wananchi mwasikize maswali yao, basi nakupa nafasi hii kama mimi mjumbe uweze kuzungumza na wananchi kujibu maswali yao yote.
Sawa sawa sawa.
Ndio.
Wananchi wa kitongoji kwa Kisauti hoye!
Oye!
Kwa Dumbarume hoye!
Oye!
Kwa Mnyani hoye!
Oye!
Okay. Sasa ni hivi. Malalamiko yenu mimi kama kiongozi wenu mwenyekiti wa mtaa nimeyasikia. Hii iko hivi.
Ndio.
Kweli panya lodi wanasumbua
Sana.
Sana.
Ili kuwakomesha basi. Kwanza kwenye lile swali moja mmesema kwamba kuhusu na ulinzi. Ulinzi kweli tunalinda na ni kweli tunachukua shilingi 1000 moja kila kaya. Unaona bwana, tulipatana kipindi fulani nakumbuka kwamba jamani tutoke majumbani mwetu tulinde sungusungu. Wengi wao wakakataa kutoka, wengine si wanarudi usiku, wengine hivi. Tukaamua tuweke ulinzi shirikishi. Tunalinda na mimi ndo kiongozi wao. Kutona na kesho usiku isipokuwa ngoja ngoja ngoja. Sasa wale wanakuja 50 60. Sisi walinzi shirikishi tunakuta tuko 8 7. Wao mezeni wanashindwa kutoka ndani ya majumba, tusaidieni, hawataki. Tuko 7. Tusikimbie, tunangoja nini? Tufe. Tena wanakuja na mapanga waka waka. Mapanga kabisa waka waka. Tusikimbie, tunangoja nini? Na wale wako 50 60. Unaona? Sasa hilo sawa. Kingine basi. Kuhusiana na swala zima la kuwakomesha hawa panyarodi. Swala la kuwakomesha panyarodi. Natoa agizo leo hii mimi kama mwenyekiti natoa agizo. Yoyote asiyemuona mtoto wake nyumbani akamtafute polisi.
Na vile vile kama hajamkuta polisi, ende hospitali labda ya rufaa kwenye mahodi. Wasipomwona kwenye mahodi basi akamtafute mochwari.
Wananchi oye! Mwenyekiti safi.
Asa mzee, bukubuku zetu zinafanya kazi gani sasa?
Ndo hapo sasa.
Bukubuku.